Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV, siku ya Machi 17 Tanzania iligubikwa na wimbi la huzuni na imegubikwa na wimbi la huzuni ambalo linaendelea mpaka sasa kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia. Akitangaza kuhusiana na kifo hicho, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ametangaza taarifa hizo na kusema kuwa tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa matatizo ya moyo, tatizo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Makamu wa rais ameeleza kuwa Rais Magufuli alilazwa Machi 6 hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 na kuendelea majukumu, na Machi 14 alijisikia vibaya akarudi katika hospitali ya Mzena kutibiwa hadi umauti unamkuta. Nchi yetu itakuwa na maombolezo ya siku 14 na bendera ya nusu mlingoti, makamu wa rais ameelezea. Kufuatia kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, si wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameandika kwa kusema, kwa masikitiko makubwa, tarehe 17 Machi mwaka 2021 saa 12 jioni tumempoteza Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Na sisi Elikunda TV tunatoa pole kwa Watanzania na kila mmoja, tukiendelea kukumbuka mchango mkubwa wa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliokuwa nao na ambao ameutekeleza kupitia uongozi wake akiwa rais, pamoja na sera mbalimbali ambazo zimeleta maendeleo kwa nchi ya Tanzania. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na tukio zima na matukio yote yatakayojiri kwa wakati wote. Hii ni Elikunda TV, subscribe, like pamoja na share taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.